Hello everyone, how are you doing? Welcome back to my YouTube channel. This is Voice It Out Broadcast Network, where we inspire change by helping you bloom beyond boundaries. My name is Wangere Njeri, and today is Youthful Tuesday, hashtag we are young, yearning for a bright future. And as you can see, I'm not alone. I have two gentlemen here, and today we are discussing about issues affecting the boy child in the society. But before I can continue, please subscribe if you haven't, like, comment, and share. And if at all you're a returning subscriber, thank you so much for returning and creating time to visit my channel. Please introduce yourselves.
Kiroja Brian on the show back again, and of course kama kawaida anasemanga ni self-proclaimed boy child ambassador and of course an upcoming millionaire and billionaire. Kila platform Kiroja Brian, but before that tufinye kale kakengele tufanye ile kitu.
Mi utaniita Bramwell Chemwale. Bila shaka niko hapa kwa sababu ya kuzungumzia mambo ya vijana, especially boy child.
Okay, thank you so much for your time, guys. So, just as you can see, today we are talking about issues affecting the boy child in the society. And kuna vitu mingi sana zina affect boy child society.
Very.
Maybe you can mention some of them.
Ni mingi.
Yeah.
But just but to mention kuna drug and substance abuse, kuna vitu tunasema kama depression, hizo zina affect wanaume, over reliance, some of expectation from the society, you have to please the society and the girl child. Unajua kila kitu ya mwanaume ni kufurahisha girl child. Sasa tunajua unafurahisha mtu mwingine. So just but to mention ni vitu mingi sana, but I guess those are the three main problems naweza sema zina affect the boy child. Yes, kuna mingi. Kuna ile tunaweza sema kutosikizwa, like the society imetuacha tukakuwa lonely. And sijui tutasema, sijui tutalaumu nani, sijui tutalaumu wa fellow boy child.
Acha tusikie Chengwale.
Tutajilaumu sisi wenyewe. By the way, pia kuna kitu ina face, okay, ina affect both. Kazi
Unemployment.
Kazi siku hizi unemployment iko pale. Ukikuja kwamba mambo na crime, although ina affect sisi wote vijana, but crime ukiangalia boy child,
Yeah. Unajua pia drug and substance abuse.
Utasikia kwamba wamegun down Nairobi 10 thugs. Ukiangalia 9 ni men. So, Ama wote ni men.
Ama wote.
So men.
Wako into crime sana. Umetaja unemployment na ina affect both genders. Maybe you can explain vile ina affect boy child.
Okay, kwa boy child, ina affect in this way that generally ukienda pale kama umeitwa interview, unajua mimi kama boy child, kupata that direct ticket kwa interview before interview. Sometimes wanasema kwamba interview inafanywa tu for formality, but for the chosen ones
Wanakuanga tayari tu.
Wako within tu, wamekuja to confirm the presence. So if I go for an interview with a lady, chances that this lady atapata opportunity because there is a way they can talk with the interviewers, a language that mimi siwezi nikaongea zamani. Yeah, sure she'll be favored than mimi. Alafu ukiangalia kama like just recently kuna hii issue ya ule Priscilla, huyu madamu amepiga nduru to once kwa street, eh? All of a sudden ashapewa kazi ya ambassador.
Ambassador.
Nduru man, the guy has been making noise all over these years.
Years counting.
Hakuna kitu. Ukiangalia pale kama ule dem mwenye alinickname wa deputy president, Rick G, akapewa job. But kuna this guy mwenye ameshinda akiimitate the deputy president all over place, hadi tuna sometimes kama huko keen sana utafikiria ni deputy president mwenyewe. Nothing has happened to him, by the way.
Fego.
So maybe to ask you guys, because last week kwa parliament there was this motion ya two-third gender rule yenye ilikuwa inaendelea. It is something that the president, President Ruto, is trying to achieve. Na by doing so, amepropose that kukuwe na amendments in the constitution. That is the reason why kulikuwa na motion parliament. So the majority leader Kimani Ichung'wah alikuwa anasema that if at all concentration itaendelea kupewa sana girl child, Kuna wakati utafika boy child ifike ni kama amesahaulika. Na sasa nilikuwa nataka kuuliza nyinyi kama boy child, mna feel mumesahaulika?
Kusahaulika iko. Boy child kusahaulika iko. Unajua, for me I would say I'm not always against ama I'm not against girl child empowerment. Sina shida tukiempower ma girl child kwa society. Sina shida tukisaidia ma girl child ku grow na kupatia same chances na men. You know they say what a man can do, a woman can do it better. And of course, in the reason ama in the question of boy child amesahaulika, for me yes, amesahaulika because we have sort of relied on kuempower girl child sana. Tumepeleka all the energy yenye tuko nayo yote, facilities karibu zote tuko nazo tumezipeleka kuhakikisha girl child anakuwa empowered. Si kila place, kwa job unasikia opportunities wanakuwa favored. Ikifika classes, ikifika ni education, tulikuwa tunaona just a few years down the line, cluster ama points za girl child kuingia campus zilikuwa sort of low, za boy child ziko high. So this shows that Ilisha, yeah, hiyo ilisha thanks to the person mwenye alifikiria that idea.
But ilisha.
I guess ilipotea na the area ya Matiang'i, if I'm not wrong.
Yeah, Matiang'i, yeah.
So for me I would say boy child amesahaulika, and the reason as to why boy child amesahaulika ni because tume emphasize more on empowering the girl child. Tumempatia a lot of space, a lot of time, tukasahau they can't survive bila the boy child. And of course pia boy child mwenyewe hawezi survive bila girl child, unaona? And so ndo maana I would say in the society, unajua one thing ina lead to another. Una abandon boy child, anakosa mse wa kuongelesha akipata shida, anakosa mse wa kuambia hii one two one two vile mashida zake zinamkipeleka. At the end of it all unaona ina result into depression.
Yeah.
Okay, Bram.
First of all kusema kwamba boy child, it's true, amesahaulika. And maybe I can give three scenarios zenye zinaonyesha for sure boy child amesahaulika. First, ukianza na hizi maybe organizations zenye zina fight for a human right. Okay, generally zinaandikwa they fight for human right. But mwanaume akipigwa na lady, it's just, lakini mwanamke akipigwa, you will see it all over demonstrations. Alafu unapata kwamba those nini, ukiangalia hata statistics zinaonyesha, utapata kwamba women, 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 women organization blah blah, but for men kama iko very weak.
Hamna.
Okay.
Tena iko that active. So ukiangalia kama pale nyumbani, boy child anakuwa neglected na mzazi. For instance, mimi nikitoka nyumbani na sistangu, tumetoka, imagine sistangu akirudi saa 12 atakuwa questioned, umekuwa wapi na nani, hadi atapiga simu kuconfirm wale marafiki alikuwa nao. Mi nikikuja hiyo usiku saa 5, there's nothing ataniuliza nimetoka wapi, nimekuwa wapi. The only punishment nitapata, maybe sitakula kwa hiyo boma hiyo siku, na ni because wamelala, si tuko active, unaona? Because wana assume as a man I can take care of myself. After all, hakuna kitu mbaya inaweza ni happenia.
Fanyikia.
Mi ni mwanaume. Yeah, siwezi kuwa sexually assaulted kama maybe sistangu.
Of which kuna
But that thing Yeah, okay, recently, but ukiangalia from the beginning, they never wako wanaangalia vitu kama hizo.
But kuna hizo cases.
But una realize kwamba maybe that time nimekuwa kule, I've engaged in something wrong, but mzazi hajui, because akikuja kuulizwa mtoto wako anafanya hivi na hivi na hivi na hivi, ana engage kwa crimes, anasema hapana, mtoto wangu mimi namuonanga tu ako sawa. The problem is si ati niko sawa, lakini mzazi hajui hizi times niko away from home niko wapi Na ni nani ananifuatilia.
Unafanya nini?
Alafu ukiangalia kitu kama ingine, hizi organizations zenye zina niseme zina adopt watoto, mostly ukienda kuangalia kama zile homes zenye zinakaa watoto, you'll find that ladies ama wasichana wako more than men. For instance, ukipata sasa kama ukijipata kwa street, you have two kids, a boy and a girl who needs your help, but you can only sustain one. Which will you pick?
Okay, mimi personally nitakuwa Biased kidogo, nitachukua girl child because I'm also a girl.
No, not that you are biased. That is what the society like Because you feel like now leaving this girl kwa street, she might be mistreated kwa street.
Expects you to do.
But for boy child, it's not that big. Yeye atakula tu chakula ya pipa pale. That's why ukiangalia kwamba street boys ama street children, men wako wengi for such kind of reasons. Ndio zinaonyesha kwamba like for us, for sure, sisi wanaume we've been neglected.
Yeah.
So ni solutions gani mnaweza sema ama you would offer so that kukuwe na some kind of balance, in terms of issues zenyu na zetu kuzingatiwa?
Balanced. First of all, sheria. Sheria kuna vile if boy child. I'll give you a good example. If a 20 years old boy ama guy ama tuseme man atapatikana tuseme having sex with a girl child ambaye ako 18, 19 years old, utapata huyu boy child ile sheria atachukuliwa ni ngumu. 30, walisema miaka ni 30, 35.
35.
35.
Under age.
Being in mind, huyu boy child hajarape girl child. Unaona? Hajamrape. Girl child alijileta mwenyewe, wakakaa chini, waka agree vile wanaenda kufanya, unaona? If it was a rape case, yes, tunge advocate hata miaka 50. But these guys walikuwa kimoja, walikuwa wameelewana, unaona? So if ni punishment, acha ikuwe fair. Kama ni miaka 35 kwa boy child, hata girl child pia apelekwe hiyo 35, hata akakule ugali, unaona? Another thing, I guess, girl child, kudos to the leaders ambao wanaongoza the organizations za girl child. Apparently we shall blame the boy child. Mi nitasema blame bado itakuja kwetu. Mbona tunasema boy child? Blame ni kwetu. The mentors that we have looked upon, wale wasi tungetamani tushike mikono, where are they? Umeongelea story na ukienda interview na girl child, girl child will be More preferred.
More preferred.
Atakuwa preferred na nani? Na boy child mwenzako.
Mwanaume.
Unaona?
Yeah.
Boy child Anakusaliti.
Anakusaliti. Kama boy child mwenzake.
These are the guys that we looking up to, watusaidie ku grow up, watu mentor, watuoneshe this is the way. And I guess it's that time sasa tunafaa tuanze ku organizations za boy child. Na pia I guess naweza amua tuwe tunatembea campuses, high school, at least tupatie wale maboy child hope, tuambie manze we can. It's about time, that time enye we have now to go back to the drawing book na tuulize how girl child vile wanakuwa empowered, what can we do? As much as yes, what a man can do, a girl can do it better. And pia unajua pia girl child kuna vile mnataka over credit sana, si ati nini.
Bram.
Sasa unajua na ukiangalia swali kama hilo, solution ya kwanza ni kwamba wajua kama binadamu kawaida tumeumbwa na ule ubinafsi.
Yes, selfishness.
You have to count yourself. You have to consider yourself before anything else. But I think the problem is to our leaders. Even if hata kama ndio you have to consider yourself, but wewe ni leader. I think, and being a leader, and most of them will say that they are servant leader. If indeed you are that servant leader, the needs of other people should precede your own needs. Kwa sababu tuko na ile ubinafsi inafanya kwamba huwezi ukataka kuhesabu mwingine kuwa bora. Like you have a chance to kusaidia huyu mtu, but huwezi msaidia because unaangalia the benefit out of ile kumsaidia. Sasa kitu ya kwanza mi naomba kwamba like, na si eti kwa leaders peke yake, as a society ama sisi wote, like just to be that considerate, like kukuwa tu mtu be mindful of the environment and of the others. Ndio ukipata ile nafasi, even for the organizations that are advocating for empowerment of girl child, if as they do that, they should put considerations na huu boy child after tusha empower huu girl child, ataishi aje, ataishi na nani?
Huyu boy child.
Because you cannot, huwezi weka watu wawili very strong and very weak wakae pamoja. So it should be a balance. I think we should abolish these things to do with organizations. Kukuwe na organization that fights for both genders. This thing ya kusema sisi Sijui women, whatever, we fight for this. It should, because at the end of the day, if men, the society imekuwa wanaume ndio wanashikilia sana. If men wata retreat, waseme kwamba because nyinyi ni wanawake ndio fighting for the ladies, wacha sisi tujitoe, mfight nyinyi kivyenu, it won't be possible. Tutamaliza miaka 100 and years bado tukisema tu hii issue ya kubalance gender.
Yeah.
So like ni vile tuweke hizi, tuabolish hizi vitu za kusema kwamba sijui hii ni organization ya wanawake, organization yenye na deal na issues zina affect watu wote, both gender, kama ni mwanaume ama ni mwanamke, because ile rule of third gender rule kama haiko in place, na already boy child tuna feel the weight, tuna feel ugumu kwetu. What if it come in place, sisi hatutakuwa.
We are done.
Alafu ukiangalia kitu kama law, it's just recently ndio wamesema kwamba in case there is a divorce, kila mtu you part away with what you came in with.
Yes.
Yeah.
But previously it has been 50-50.
Ngapenda 50-50.
So you realize, mtu angalia 50-50, I bought this car at 5 million with zero contribution, but we have to take it 2.5 2.5. Ilikuwa inaumiza boy child. So ni recently ndio at least
Mambo inaanza.
Mambo imeanza Okay.
tunajaribu kuweka vitu ikuwe sawa.
Ah.
Maybe just to clarify to those who are watching us, si ati tunapendelea a certain gender than the other one, kwa sababu hata ukiangalia kwa ground, girl child pia anaumia, na si ati tumeachieve gender equality ama equity kwa any gender.
Yeah, of course.
I think both genders they're suffering. Ni ile kuna the levels of suffering are different na ways of suffering, because kwako wewe utaona ni kama umenyimwa kazi, for example, as in hujapata hiyo opportunity, but for the girl ni juu alihave kufanya something else ndio apate hiyo kazi. Unaona? So I think haijakuwa achieved, and what we should do as a society ni kuweka balance, kutreat everyone equally. Hata kama hatuwezi achieve that perfect equality, because even the Bible itself inasemaga, for example, that the man is the head of the house. Even if we don't achieve that perfect equality, kunafaa tukuwe na room for balance. Yani yenye tunaona yenyewe opportunity ilipewa kila mtu equally. Yeah, si ndio?
Hakuna that extreme.
Oh, hakuna that extreme barrier ama gap. But unajua, as much as yes tunasema boy child anaumia, we have to admit it that the boy child is sort of doing well more than the girl child. As much as yes, unajua girl child ni ati ana come up. Na unajua the girl child akicome up, kitu tunafanya ni ati girl child ana come up tukiua boy child. But if tunafaa tuangalie things vile ziko in the current society, ni kwamba boy child anafanya poa. Ukiangalia leaders in the parliament, as much as yes tumejaribu kuongeza ma women rep 47, tumejaribu kuongeza nominated MPs, Senate, bado hatufiki ile two third, unaona? So as much as yes tuna boy child ako na mashida, still girl child pia hajafika ile place tungetaka kumuona. And I guess this goes along with the government. If the leaders watakaa chini hivi na waseme, manze, hii story na selfishness, hii story na kujiconsider first before ni consider msee aliniweka hapa into power, ni tutawacha. Unajua nasema everything starts with you. If kawe ni leader utakaa pale chini, unajua, ama mse, kama we ni CEO una head a certain organization, kama uko na job opportunities mahali, useme if this boy child qualifies for the job through his papers and amenifurahisha, nitampatia kazi, ni sawa. And if girl child amequalify for the job without having to kutumia the back door, pia yeye ni sawa, I'll give her the job. So I guess everything will start with us, with me, with you, kila msee, to make a decision that it's time ni drop my selfishness adventures, na ni consider kila msee nimweke on an equal balance.
I think another issue, as we are empowering this girl child, I think there is just something that we need to correct as a society. Previously, men have been wamechukuliwa to be the providers, to do everything in the family, including ile kulipa mahari. No, There's this thing like we are being punished as boy child. Like we have to pay the expense of huu mzazi kueducate huu girl child. Like you come, you are It is not to appreciate, it is beyond appreciation.
Inakuwaga ku appreciate.
Because if you tell me, for you to marry my daughter, I need 2.5 million because nilimpeleka US, alisoma US. Okay, ulikuwa unamuelimisha for whose benefit?
Wamegeuza biashara.
Was it for the society or is it an investment? You know, that is the problem that is it is coming to, itakuja kutusumbua huku mbeleni. Like if you have five girls, una ensure you give them the best education so that
Ni investment.
It's a very nice investment. So I think we need to change that narrative. If this girl worth yake ni 5 million, this 5 million belongs to the society. Does not belong to me as a man who is going to marry her. So that relationship ama marriage, it is like a business. Because nime invest 2.5, I must have to get 3. It is not okay. Na and then ladies wale wenye wako empowered, it does not mean that sasa mnaanza ku revenge. You know, there is ni kama kitu like there, I see it ni kama it is a revenge. Like these people wametufinyilia for so long, so that right now wale wenye already they are empowered, they feel like, ah, it is our time tuwafinyilie. Pia mimi niko boss pale, nikiingia ofisi ni ana naangalia, ah, boy child, ai, mwanaume na venye wameshinda kutusumbuanga. So that kind of imbalance is where we are heading to, but it is not good. So kila mtu tu acheze part yake. Just do the right thing pale penye uko. Venye Keruja amesema tu, it starts with you. Ikianza na mimi, ianze na Keruja, ianze na wewe, tutasort this issue. Alafu another thing I think tukuwe nayo, mentorship programs of that society that we want to have. Because if, for example, me, Bramwell, I've been raised in an environment where najua women should be abused for no reason as long as she's a lady. Ama kuna ule tu msichana amereiziwa place yenye anajua tu men, this thing they usually say men are what, blah blah, I don't want to say that. Men are, so like she just grows up knowing men should be treated like dogs. So such kind of a person akikuja kupata kazi ya ofisi, how sure are you atatreat watu equally?
Yeah.
Very difficult. So I think we should have those mentorship programs za youth na watoto kuanzia all ages to sensitize them about hizi issues za society, issues za kuishi na watu, issues za equality. Yeah.
Yeah, true, true. I agree with you people. Now, I think also people should understand that there's no need of competing. Like, ukiempower the boy child na uempower the girl child, si ati kutakuwa na any negative impact. What actually itafanyika ni ati you'll be creating a better society, a better country, because as we all know, vile the saying inakuwaga, for example, if I use the family narrative, ni ati the man is the head of the house. Now tukisahau boy child, utakuta hakuna direction, hakuna the head of the house.
Hakuna the head of the house.
Na ndio maana unakuta kuna instances mingi sana saizi na rise ya cases of single parents. Now, yani women just choosing to be single ama to nini, to wale tu watoto wakiwa kivyao, sometimes by circumstances na ingine by choice.
Unasikia mtu hapo nje anasema Unasikia mwingine anasema hapo, mimi nataka tu nikipata tu mtoto
I'm done.
Ni hivyo, unaona?
I'm done.
So to avoid such kind of situations, let's just empower both the boy child and the girl child.
Pia kidogo nikatize, kuna issue fulani hata tuzungumzie hii ya boy child, hii bwana na bibi wameoana. Unapata all the finances ama zile vitu zote zinahitajika kwa keja, the man has to provide. Unapata mtoto amefukuzwa school fees, amekaa one week home, madhe ako na doo, lakini anasema, "Ah, school fees baba ndo anafaa kulipa, stima baba ndo anafaa kulipa." I don't know if you guys have met this kind of parent. Madhe anapeleka mtoto hosi, Alafu ako like, hii pesa nimetumia nilikuwa nimekopa chama. Pesa ni yake originally, pesa ni yake, lakini anataka kuwa refunded by the father.
Refunded.
Ati mtoto ni wako. Wewe ndio unafaa ulee, unaona?
Okay, personally, sija grow in such kind of an environment. I've seen both parents contributing.
Contribute.
Yeah.
That's why I've said that issue of mentorship is very important because me as a kid, I've grown up nikijua, especially when this affects ladies. Yeah, najua mi mamangu pesa ni baba anatoanga.
Yeah, the same
So in case someone marries me, he must provide.
Yeah. So you must provide.
Me, I don't have money.
Ndio maana sitaoa mwanaume na pesa.
I never saw that.
So huu girl child amegrow up akiona, oh, so mom, ukinipeleka hosi mzae anafaa ni refund. So okay, this is the same trick. Unapata hata mtu amejenga nyumba, mmeishi na yeye for 20 years mkilipa rent. Kumbe analipa rent bibi yako.
Unalipa nyumba kwa exactly.
Kwa ya bibi yako. At the end of each and every month unalipa rent, kumbe bibi yako anaweka kwa mfuko. So it's about that time to supportiane as a family.
Yes.
Kawe ni bibi, kawe ni bwana, as much as this wametoa ile, wameabolish ile 50-50%, I guess there is a way they have to come up with wajue huyu bibi alicontribute this. Na mi nilicontribute this. There is that way.
Unajua this calls for responsibility kwa wazazi vile wanalea watoto wao. Because for us, sasa kama sasa hivi vile sisi tuko, we can make our own choices na decisions. If kama vile sasa vile tuko learned na tunaelewa vitu, so we want to do things differently, si vile tuliona. But for the sake of wale bado wenye hawajielewi, wenye watakuwa influenced na vile wamelelewa, then there should be some change na vile vitu zinafanywa kwa nyumbani, because everything starts at home.
Yeah.
Yeah.
Exactly.
Ukionyesha less care kwa boy child, hivyo that son of yours akikuwa mkubwa na apate a son,
Yeah, the same thing will apply. Like mwanaume.
Exactly.
That's why you be told, unapigia dad simu, "Dad, hey, siku zuri."
Na
Kwambia, "Hi man, kuwa mwanaume."
Kwa mwanaume, vumilia. Unaenda home na mbona umekonda and you are like, kwani walikuwa wanatuma pesa kwa wrong number zinifikii ama ni shida ni gani? Ati mna expect nifanye amnitumii do amnipei chakula, up to saa I have to kuinama, alafu nafika home na hey, na umekonda, niko like, kwani nyinyi watu mnatuma pesa kwa wrong number ama ni mimi sipati?
Umekonda.
Unaona?
Yeah.
So at the end of it all, we have to remember our sons. Manze, take care of that boy child, akuwe ni brother yako, akuwe ni babako, akuwe ni boyfriend wako, bwanako.
Sister yako.
Take care of that guy. Men are going through a lot. To avoid depression. Na ndio maana tutaweza ku avoid suicide. Unajua of late tumesikia unapata bwana ameua familia yake yote because you'd rather die than seeing your flesh and blood in suffer na una mse wa kuopen up,
Yeah.
Hakuna kitu unasaidia.
hakuna kitu utafanya.
Ama mtu ana go through mental issues sana hadi hajielewi.
Hajielewi, so unaona alafu unaona kuliko ujiue peke yako, wacha familia yako ikisuffer, let us twende sisi wote.
Na ni juu tu ameshindwa ku open up.
Alafu wanaume tuache, okay, there is that thing, kukuwa mwanaume. Please, even if it means like you will die, just die bila kukuwa mwanaume.
Talk, speak up. Speak up.
Talk your issues, bro.
Speak up.
Usikufe.
Actually, inakuaga, it's okay not to be okay.
Yeah. Yeah.
People should understand that.
Yeah.
Yeah.
You should not like me ni mwanaume. You are dying and you are still holding on it that mimi ni no.
Mimi ni
Kuna sometimes things you have to let go.
nani?
So let's give consideration to every gender. Let's empower everyone, everyone, even those that are abled differently. Tusiwasahau pia. Yeah, let's empower everyone. Tusisahau mtu yeyote, in short.
Yeah.
And for the boy child, it's okay not to be okay. So that has been our today's episode. Thank you so much for watching. I've been with Kiruja and Bramwell. Thank you so much for your time. I don't take it for granted.
Anytime.
Yeah, and please subscribe if you've not, like, comment, and share. This is Voice It Out Broadcast Network, where we inspire change by helping you bloom beyond boundaries. My name is Wangeri Njeri. Let's meet next time on our next video. Bye-bye.